Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukupitisha kwenye zile kurasa mbalimbali za kijamii ambazo zimeshika kasi kwenye upande wa michezo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwanaspoti wenyewe ulinukuu kile ambacho amekiandika Fiston Mayele, mchezaji wa zamani wa Young Africans. Yeye alinukuliwa kutokana na kile ambacho walikwenda kukutana nacho. Sasa ukurasa wa Mwanaspoti wenyewe umeandika unasema, Mamelodi Sundowns imelazimishwa sare ya bila kufungana na Pyramids FC ya Misri katika uwanja wa Loftus nchini Afrika Kusini, mechi ya tatu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Baada ya mechi kumalizika, mshambuliaji wa Pyramids Fiston Kalala Mayele ameandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram akisema, sawa, ulikataa kunipa visa ukiamini utatupiga, subutu, pointi moja muhimu, tukutane sasa Cairo. Katika kundi A, Pyramids ipo nafasi ya 4 ikiwa na pointi 4 ambazo wanazo timu zote katika kundi hilo, wakitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa. Hivyo ndivyo wameandika Mwanaspoti. Lakini kupitia hicho ambacho wameandika Mwanaspoti na pamoja na hiyo nukuu ya mchezaji mshambuliaji wa Pyramids, watu wamecomment kupitia hicho ambacho alikiandika Fiston Mayele. Huyu anasema hivi, aliyemfundisha Mayele mambo ya Uswahili Uswahili ni nani? Huyu anasema Mamelodi popote anakuumiza, uwe nyumbani uwe ugenini, anakukanyaga, apunguze mdomo. Mwandishi, inaonekana hata timu hazijui zinatokea wapi. Sasa Pyramids tangu lini ikatokea Algeria? Huyu anasema waandishi wa vyuo vya VETA hawa Pyramid ya Algeria tena. Lakini huyu anasema wachambuzi wanadanganya mashabiki, Mayele yupo mjini kumalizana na vigogo. Huyu anasema hawajui Masandawena huyu. Huyu anasema huyu naye kawa kama mwimba taarabu. Bwana, comment zimekuwa nyingi sana. Kila mmoja amekuwa akiandika namna yake ambao yeye anaona kupitia hichi ambacho Fiston Mayele amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe kama mwanamichezo na mfuatiliaji wa kabumbu, hebu weka komenti yako hapo kupitia hichi ambacho amekiandika Mayele. Wapo ambao wanasema kwamba Mayele anayemfundisha Kiswahili basi dhambi zake zichukuliwe. Mimi naitwa Betha Mswaga, drop comment yako hapo kupitia ukurasa wetu wa YouTube Manara TV, lakini kama hujatufollow kupitia Instagram page yetu tunapatikana kama Manara TV underscore. Nitakukumbusha tu Fiston Mayele alishaondoka hapa mjini na sasa ameelekea huko Cairo kwenda kupambania tuzo ambayo zilitolewa na CAF. Weka komenti yako hapo, unaona Mayele akienda kuchukua tuzo hiyo. Basi nikutakie siku na wakati mwema.